Ni sana.
Karibieni viongozi tafadhali kwa heshima.
Nimeshukuru kusikia viongozi wote vile wanasema na kuongea ni vizuri.
Wae viongozi wakaribie kidogo, waache kwenda huko mbali.
Thank you very much.
Kuna makosa ilifanyiwa jana na Cherargei, Senator Cherargei. Hiyo ni maoni yake, hakuwa ametumwa na serikali yaongee. Hiyo ilikuwa maoni yake, si kumaanisha ati vile alisema watu wauawe na wafinywe wakiwa Tanzania, nchi za kigeni, ati ni maoni ya president. No, hiyo ilikuwa maoni yake, na ni vizuri tuangalie serikali yetu ni ya kuunganisha nchi, sana sana nchi ya Kenya. Tumeunganisha watu kutoka mlima, kutoka
Point of correction.
Point of correction
Mimi nataka kusema hivi. Kuna wakati Martha Karua, the Iron Lady of Kenya, alisema ya kwamba ukisikia umbwa inabweka, ongojea mwenyewe utamuona. Cherargei, ile maneno aliongea,
ni kunielezea ama ni swali?
He is correcting something.
ile maneno aliongea, aliongea maneno ya mtu ambaye ni mwenye umbwa,
kwa niaba ya mtu gani?
Hiyo ni maoni yake Cherargei, sio serikali.
ambaye ni mwenye umbwa. Kwa hivyo hii aliongea, usiseme si ya huyo, ni ya
Thank you. Thank you very much.
Okay.
huyo, na ndiye alimtuma akuje aongee hiyo maneno.
Your point noted, question noted, question noted,
Thank you very much.
Yeah.
Mr.
Mutahi Kahiga.
He is stand being corrected.
Asante sana, lakini kwa maoni yangu mi najua na ninajua hakuna vile Ruto anaweza enda atumane, ende useme hivi ati watu waende wafinywe wakuje tumalizie.
Ni maoni yake.
Hakuna, hiyo ni maoni yake, hiyo si serikali.
Si alisemanga wapigwe risasi ya mguu.
Hebu nataka kuuliza swali mimi.
Ongea, ongea. Okay, asante. Ile mimi nashukuru serikali kwa kuunganisha Wakenya wawe kitu kimoja, na vitambulisho watu wapewe, na kura watu watapata, na
Kabisa.
On a point of a question.
watu zitakuwa mingi.
Maswali ni mengi tafadhali Mheshimiwa Kamau.
Asante. Swali ingine.
Habari mjumbe.
Asante.
Nakuuliza kama president wa Republic of Kenya. Unaelewa? So unajua kusema kitu kufinya watu ni unconstitutional.
Naelewa. Ehe.
President wa Kenya alijitokeza kukanusha ama kukataa kama kanisa ya hebu kama makanisa watu walisema wakakataa hata kanisa hiyo KAG ilisimama na ikasema hiyo haiko kwa sio karia pekee. President wa Kenya ameshaongea kukataa hiyo mambo.
You need to be brief.
Okay. Hata wewe unaweza ongea na tunaweza jibu yeye.
You cannot answer question.
Msaidie kumjibu tafadhali.
Swali
Wacha ni mjibu.
Tunajibu
Kuna zile swali sio rais ajibu. Umejua kuna swali ya ujinga sio lazima ujibiwe. Mtu kama Ruto hawezi jibu swali kama hizo. Kuna watu wanafaa respond kwa hizo vitu.
kwa hizo vitu.
Mtu kama MP ndiye namwambia hiyo sio msimamo yetu, lakini sio Ruto. Ruto kubishana na mtu kama huyo, hiyo ni kukosa heshima.
Hata speaker wa senator
Hebu niulize swali. Unajua huyu
Uliza swali ndio amalizie tafadhali.
Malizia, malizia, malizia.
hakuelewa. Jibu swali hii, hiyo is not is that is sio kitu kidogo kusema utafinya watu na tumawamalizie. Huyo ni ujumbe, ni MP alisema kitu kama hiyo. That's a very serious offense.
Ni kutoka kwa mkubwa yake.
Mahali kama
It's not an offense.
America, mahali development, kusema kitu kama hiyo, you can be hanged. Okay, sasa.
Yes, Kamau, maswali yamekufika kooni. Jibu maswali yako.
hakuna maswali ya kujibu hapo.
Hata sioni.
Senator hiyo hakuna vile ana kiongozi, na kuna viongozi senator, kuna speaker wa senate.
We, hamwezi nipe.
Kwa hivyo misimamo yao si ya Cherargei aende kukosoa serikali na kujibu na kuongea mambo ya serikali ya juu.
No, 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 no.
Ni kama yenye Kahiga aliongea huko, ilikuwa msimamo yake ama ilikuwa msimamo ya magavana?
So Cherargei was individual. Ilikuwa
Ilikuwa yake.
msimamo wake kibinafsi.
Ilikuwa msimamo yake. So senator ni kama jaji. Kwa hivyo kuna ile aliongea ujinga, na hiyo kuna ile mwelekeo wataelekea, na kuna wenye
Nipe nafasi nipige clip.
Si niulize mzee swali.
wataenda kufanya nini?
Speaker.
Kumjibu.
Thank you very much. Another question from K2.
Speaker. Tulia kidogo. Mimi kama K2 nikuulize swali.
Niulize.
Cherargei, umesema mzuri.
Ehe.
Cherargei ni MP ama ni senator?
Senator.
Unajua ni senator?
Ni senator, ni senator.
Haya, wakati MP kitu imemshinda hata Gachagua alipelekwa wapi?
Senate.
Kutoka kwa parliament alipelekwa Senate.
Senate.
Haya, kitu ikihappen unasikia Senate ndio wanakata kesi.
Ndio.
Sasa wewe uliona vile Senate aliongea, Cherargei aliongea mzuri ama aliongea mbaya?
Aliongea vibaya na hiyo ni maoni yake.
Ni maoni yake.
Si ndio?
Si ndio?
Kibinafsi.
Afadhali umeniambia ni maoni yake, kwa sababu nakumbuka hata president anaye ako kwa kiti saa hizi alisema watu wapigwe risasi ya mguu.
Ehe. Ehe.
Sasa ni kumaanisha Cherargei vile aliongea hiyo kitu imetoka kwa mkubwa yake, sio
Tafadhali Mr. Speaker, nipe nafasi nipeane hoja yangu. Nimepiga kelele
Haya.
yake peke yake, kwa
sana.
Si
sababu yeye ni kama church akiwa pale kwa Senate.
Okay, asante sana. Na hiyo naweza sema ni vizuri hata viongozi za zile wanaongea. By the way, kujipima ni vizuri. Hata viongozi wetu wenye wako juu yetu ni vizuri wajipime, kwa sababu serikali tuliunda serikali tukiwa pamoja. Saa hii wasikuwe wanaropokwa sana na kuongea maneno yenye inaleta yani kugawanya na migawanyiko ya Kenya, ya wananchi wetu wa Kenya.
Yeah.
Ni vibaya by the way hiyo, hata mimi kwa sababu mimi ni mzazi, hakuna vile naweza feel vizuri ati nisikie mtoto wangu amefinyiwa nchi za kigeni alafu niletewe
Point of order, Mr. Speaker.
Yes, on a point of order.
akiwa kiwete.
Na point of order.
No,
On a point of order, please.
Hiyo Cherargei,
you cannot give those while.
Na ndio tumalizie.
Asante sana.
Give order, then we finish on.
Honorable member, mimi sikuelewi. Sioni kama uko kwa upande wa opposition au uko kwa upande wa serikali.
Ana make point.
mimi niko pande ya serikali.
Ana make point.
Mimi niko kwa serikali na niko pande ya serikali na niko pande ya serikali na
Whether in government or opposition.
Anatoa maoni yake.
niko nyuma ya serikali na niko nyuma ya serikali kwa sababu
Ala.
Tuko wengi, tuko wengi.
hakuna serikali ingine inaniongoza Kenya hii isipokuwa ya UDA na ya Bwana Ruto.
Dr. William Ruto.
Hakuna ingine inaniongoza isipokuwa hiyo.
Thank you very much.
Sitakuwa nyuma ya opposition na bado sijapata kiti.
Okay, be brief.
No, Honorable Ketu, do you want to question which
Ni kweli. Hiyo ni
Mbunge
government?
Kama nasherekea, sijasema nasherekea kwa kusema ati watu wapigwe risasi za miguu. Lazima serikali iende na mitaratara na mipango yao vizuri. Sasa mkikuja tena mkuje mpaka kwa miguu, mnataka mfanyiwe nini? Na alifanya vizuri, aliita vijana hawa hawa tu, akawaletea kitu, akawaita wakuwe pamoja.
wapigwe risasi ya mguu.
Sasa hii wana Nyota Fund. Anawaita kwa nini?
hawapigi mguu.
Anawaita siku hiyo, sio hiyo ni kuwapiga miguu.
Saa hiyo hawapigi mguu saa hii.
Saa hii ni kusherekea, kwa sababu mtoto vile atalewa ndivyo atakuwa.
Thank you very much. Atakuwa.
Kwa hivyo ni vizuri hiyo tuelewe na tuelewane.
Umeniua.
Saa zile hata wewe umeshikwa sana, umekabwa sana, hata wewe unajaribu kujiokoa.
Kweli.
Ni kweli.
Si wewe ni binadamu? Na kuna vitu zingine hata sisi tusilaumu viongozi sana, tujuage hata sisi ni binadamu.
Ni kweli. Leo umeniua.
Tujuage hata sisi ni binadamu.
Binadamu.
Gongo.
Kwa hivyo hakuna vile naweza kuja mpaka kwako kwa nyumba, niingie kwa bedroom na ugojee ati mpaka niingie kwa kitanda. Utafanya kitu.
Lazima react.
Utafanya kitu.
Lazima utaongea, na unaweza ongea ukiwa na ile uchungu.
Kweli.
So ni vizuri tuelewane viongozi za zingine wakiongea, lakini ya Cherargei hiyo mimi, hiyo ni maoni yake, na hiyo si serikali iliongea.
Maoni yake.
Na serikali saa hii tumeona imeunganisha Kenya mzima, tumeona imechukua Gideon, tumeona imeenda Nyanza, Luo,
Broad based.
Western.
broad based.
Coast.
Serikali ni kubwa. Serikali si ya watu watatu, serikali si ya watu watano, serikali si ya watu 10. Serikali ni yetu wananchi wa Kenya, na serikali ni ya Kenya.
Ni kweli.
Kwa hivyo mimi nashukuru President kuunganisha Wakenya.
Kama mimi engineer nimekunga mkono.
Na kuunganisha Wakenya si rahisi. Si rahisi.
Nauma.
Lazima ukuwe na nini? Lazima ukuwe na kitu ndani yako
Ni kweli.
Na akili pia.
na akili pia.
Asante, asante,
Thank you very much.
Asante.
Thank you very much, Kamau.
asante sana bwana.
Asante sana.